Karibu tena kwenye chaneli hii. Leo tuangazie majibu ya karatasi la pili, sehemu ya matumizi ya lugha iliyofanywa mwaka jana ama katika mtihani wa kitaifa wa mwaka jana. Swali la A, andika irabu zenye sifa zifuatazo: mbele, juu, tandazwa. Hapo tuna irabu i. Nyuma, kati, viringwa, tuna irabu o. Swali la B, bainisha silabi inayotiwa shada katika maneno yafuatayo. Bigiria, neno la kwanza, na tukumbuke katika Kiswahili tunatia shada katika silabi ya pili kutoka mwisho. Na katika neno bigiria, silabi ya mwili ya pili kutoka mwisho ni ri. Kwa hivyo tunabainisha kwa kupigia mstari silabi ri. Na kumbuka ya kwamba hapa tunabainisha, hatujaambiwa tutie shada. Kwa hivyo tunapigia mstari silabi ri. Neno walimwengu, silabi ya pili kutoka mwisho ni mwe. Kwa hivyo tunapigia mstari silabi mwe. Ainisha mofimu katika maneno yafuatayo. Anavyojenga. Mofimu tunapata a ambayo ni nafsi ya tatu moja. Tuna na wakati uliopo. Vyo ni mofimu ya orejeshi. Jeng ni mzizi na a ni kiishio. Neno mfariji, tukumbuke ya kwamba hili neno ni nomino na ni tofauti na ilivyo kwenye vitenzi. Kwa hivyo tuandike wingi wa neno mfariji ni wafariji. Tuunde nomino nyingine kutokana na neno mfariji, tutapata ufariji. Kwa hivyo ile sehemu ambayo haibadiliki ni fariji. Mzizi wetu utakuwa fariji. Kwa hivyo tuna m na kisha fariji. M ni kiambishi cha ngeli ama chaweza kuwa kiambishi cha umoja ama kiambishi cha nafsi. Fariji tumesema ni mzizi. Ainisha vitenzi katika sentensi ifuatayo. Mkulima yupo shambani anapalilia mimea. Katika sentensi yetu tuna kitenzi yupo na tuna kitenzi anapalilia. Yupo ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Anapalilia ni kitenzi halisi. Swali la E, andika sentensi ifuatayo katika umoja. Waashi walijenga majumba ya kifahari ya kupendeza. Umoja utakuwa Mwashi alijenga jumba la kifahari la kupendeza. Andika sentensi ifuatayo upya kwa kufuata maagizo. Wahandisi walikarabati barabara zote baada ya mafuriko. Tunafaa kuanza kwa neno barabara. Kwa hivyo tunaweza kusema barabara zote zilikarabatiwa na wahandisi baada ya mafuriko. Tuangazie njia zingine ambazo tunaweza kuandika hiyo sentensi. Ga, tumia nomino ya jamii badala ya maneno yaliyopigiwa mstari katika sentensi ifuatayo. Serikali imebuni mikakati ya kukabiliana na nzige wengi wanaovamia mashamba. Maneno yaliyopigiwa mstari ni nzige wengi na nomino ya jamii ya nzige wengi ni wingu la nzige. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa serikali imebuni mikakati ya kukabiliana na wingu la nzige wanaovamia mashamba. Alama ya mshazari hutumiwa kutenga nambari. Tunga sentensi moja kuonyesha matumizi mengine ya alama ya mshazari. Mshazari huweza pia kutumika kuonyesha au tuangazie matumizi mengine ya alama ya mshazari. Kwa hivyo tunaweza kuwa na jibu kama hili: utakunywa uji au chai. Tuangalie Matumizi mengine ya alama ya mshazari, na ukumbuke tumeambiwa tutunge sentensi, kwa hivyo tunafaa kutunga sentensi. Kanusha sentensi ifuatayo. Wanariadha wameenda uwanjani kufanya mazoezi. Kukanusha, tunakanusha kitenzi. Kitenzi chetu hapa ni wameenda. Kwa hivyo tutasema wanariadha hawajaenda uwanjani kufanya mazoezi. Andika sentensi zifuatazo upya kwa kufuata maagizo. Watalii walifika katika bunga ya Tsavo walikowaona wanyamapori. Tumia amba. Kwa hivyo tunapotumia amba tunaambiwa tuondoe orejeshi. Na orejeshi imetumika wapi? Katika neno walikowaona. Kwa hivyo sentensi yetu itasoma vipi? Watalii walifika katika bunga ya Tsavo ambako waliwaona wanyamapori. Katika matumizi ya amba na orejeshi, unapoambiwa utumie amba, unaambiwa kwa kawaida unaambiwa uondoe orejeshi utumie amba rejeshi. Unapoambiwa utumie orejeshi katika sentensi unaambiwa uondoe amba rejeshi. Sehemu ya pili, mkurugenzi aliwashauri wafanyakazi wajibidishe kazini. Geuza maneno yaliyopigiwa mstari kuwa nomino, na maneno ambayo yamepigiwa mstari tuna neno aliwashauri na neno la pili ni wajibidishe. Nomino ambayo tunaweza kupata kutokana na neno aliwashauri tunapata ushauri. Nomino tunayopata kutokana na kitenzi wajibidishe tunapata bidii. Kwa hivyo tutakuwa na sentensi kama hii: mkurugenzi aliwapa wafanyakazi ushauri watie bidii kazini. Ainisha virai katika sentensi ifuatayo. Vipepeo wale weupe wanaashiria mvua ya masika inayotarajiwa mwakani. Katika sentensi yetu tuna virai vingi. Tukiangalia vipepeo wale weupe, neno ambalo limetawala hapo ni vipepeo na ni nomino. Kwa hivyo tutasema kwamba tuna kirai nomino vipepeo wale weupe. Pia tukiangalia wale weupe, tuna neno wale ambalo limetawala hapo, na wale ni kivumishi. Kwa hivyo tutasema kwamba tuna kirai kivumishi wale weupe. Tukiangalia sehemu, wanaashiria mvua ya masika. Hapo tuna neno ambalo limetawala ambalo ni kitenzi. Kwa hivyo tutasema kwamba tuna kirai kitenzi wanaashiria mvua ya masika. Aya, tukiangalia mvua ya masika, mvua hapo ni nomino, ni neno ambalo limetawala. Kwa hivyo tutasema kwamba tuna kirai nomino mvua ya masika. Pia tunaweza kuwa na kirai kitenzi kingine inayotarajiwa mwakani. Inayotarajiwa pia ni neno ambalo pia limetawala katika hiyo sehemu. Kwa hivyo tutasema kwamba tuna rai tenzi ambayo ni inayotarajiwa mwakani. Bainisha yambwa na changizo katika sentensi ifuatayo. Wanakijiji waliwajengea wakongwe nyumba kwa mawe. Kwa hivyo hapa tunaangalia yambwa na changizo, na tulisema kuwa ukiambiwa utambue changizo, angalia ni sehemu gani ambayo inatoa maelezo. Sawa. Tuangazie yambwa ambayo inajitokeza hapa. Tuangalie neno nyumba. Ni kipi kinachojengwa? Ni nyumba. Kwa hivyo tuna yambwa tendwa nyumba. Ni nani anayejengewa? Ni wakongwe. Kwa hivyo tuna yambwa tendewa wakongwe. Wanajenga kwa kutumia nini? Mawe. Kwa hivyo tuna ala mawe na sio kwa mawe. Tukumbuke hilo, sio kwa mawe. Kisha tuna changizo, sehemu inayotoa maelezo. Walijenga wakitumia nini? Mawe. Kwa hivyo ni kwa mawe. Tutasema kwamba changizo hapo ni kwa mawe. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya mazoea. Huduma za afya zilipoboreshwa, Viwango vya maambukizi vilipungua. Sentensi yetu katika hali ya mazoea itasoma hivi: huduma za afya ziboreshwapo, matumizi ya po hapo, viwango vya maambukizi hupungua. Andika sentensi ifuatayo katika usemi wa taarifa. Watunza mazingira watanadhifisha soko letu kesho, chifu aliwaambia wafanyabiashara. Chifu aliwaambia wafanyabiashara kuwa watunza mazingira wangenadhifisha soko lao siku ambayo ingefuata. Tuangazie hizi sehemu ambazo nimepigia mstari. Kuwa hapo kuna alama. Chifu aliwaambia wafanyabiashara kuwa, kuna alama hapo badala ile koma. Watunza mazingira wangenadhifisha. Ta hubadilika na kuwa nge, wangenadhifisha soko lao, letu labadilika kuwa lao, kesho, kesho inabadilika kuwa siku ambayo ingefuata. Tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mawili ya kiambishi ka. Tukumbuke ka ni kiambishi ambacho kina matumizi mengi. Kwa mfano huweza kuamurisha. Tuna mfano kasome, na katika kuamurisha tukumbuke tunaweka alama ya hisi. Pili, huweza kutumika kuonyesha nia ya kufanya jambo. Nitakutuma ukaniletee vitabu. Tatu, kuonyesha mfululizo wa vitendo. Alipika, akafagia, akaoga na akaenda shambani. Tuongeze matumizi mengine ya kiambishi ka. Pa, nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Bendera ni ngeli ya izi, ujana ngeli ya uu. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya udogo. Ngoma hizo zimetengenezwa kwa ngozi laini. Udogo tutakuwa na vigoma hivyo vimetengenezwa kwa vigozi laini. Tunga sentensi ukitumia kihisishi kinachoibua hisia za kinyume cha matarajio. Tuna vihisishi vingi ambavyo vinaashiria vinyume vya matarajio. Kwa mfano, tunaweza kusema kefule, tunaweza kusema masalale, lahaula, ajabu. Tupigie mfano tukitumia kimoja kati ya hivyo vihisishi. Ajabu, amerudi shuleni baada ya huo muda wote. Tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Sehemu ya kundi nomino iwe na nomino na kishazi tegemezi. Sehemu ya kundi tenzi iwe na kitenzi, na sehemu ya kundi nomino iwe na nomino na kivumishi. Tukumbuke kwamba tukiona kishazi tegemezi tutajua kwamba tunatunga sentensi changamano. Mfano, mwalimu aliyefika jana amepewa vitabu vipya. Mwanafunzi, tunga sentensi zingine ukizingatia huo muundo. Bainisha maana mbili zinazojitokeza katika sentensi ifuatayo. Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wake angalifaulu. Hii ni sentensi tata, utata unajitokeza pale kwa mwelekezi wake. Neno wake hapo linaleta utata. Huyu mwelekezi wake, wake yaweza kuwa ni mwelekezi wa Jena mwenyewe au yaweza kuwa ni mwelekezi wa mtu mwingine. Kwa hivyo tunaweza kusema Jena angalifaulu ushauri, angalifuata samani, Jena angalifuata ushauri wake mwenyewe angalifaulu, au Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wa mtu mwingine. Jena angalifuata ushauri wa mwelekezi wake mwenyewe angalifaulu, au Jena angalifuata ushauri wa mtu mwingine, mwelekezi wa mtu mwingine angalifaulu. Baraste ni kwa barabara, hekima ni kwa kistari, Nasihi ni kwa kistari. Tukiangazia ya kwanza, baraste ni kwa barabara. Barabara ni kisawe cha baraste ama baraste ni kisawe cha barabara. Kwa hivyo hapa tunafaa kujaza kwa kutumia visawe. Kisawe cha neno hekima tuweza kusema busara, tuweza kusema maarifa. Na kisawe cha sihi chaweza kuwa ni omba ama rai. Kwa hivyo tunaweza kusema baraste ni kwa barabara, hekima ni kwa busara au maarifa, nasihi ni kwa omba au rai. Tunga sentensi moja kubainisha maana mbili za neno hema. Tukiangazia neno hema laweza kuwa nomino, na likiwa nomino humaanisha kibanda cha chandarua kulingana na kamusi. Na kikiwa neno hema likiwa kitenzi huwa na maana ya kutoa pumzi. Kwa hivyo tunafaa kutunga sentensi moja ambayo inaonyesha maana mbili tofauti za hili neno hema. Kwa hivyo tunaweza kusema baba alihema sana baada ya kuliezeka hema. Baba alihema sana baada ya kuliezeka hema. Rafiki yako ana mazoea ya kutoa visababu ili asifanye kazi fulani. Andika methali unayoweza kutumia kumwonya dhidi ya tabia hiyo. Mfano tunaweza kusema mbaazi ukikosa maua singizia jua. Jogoo huwika uta wangu ukule. Usishindwe na upishi ukasingizia jiko la moshi. Na hivyo sehemu yetu ya matumizi ya lugha imeishia hapo. Katika kipindi cha pili tutaweza kujibu maswali ama swali la isimu jamii. Unaweza kulijaribu hilo swali ndiposa tutakaporejea uweze kuangalia kama uliweza kupata yale majibu. Asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa kuiangalia video, na kama hujasubscribe tafadhali na kuomba na kusihi ukaweze kusubscribe, like and share hii video.